Hmm?
Like unajua jinsi gani vile nakupenda. Nakupenda sana kuliko kitu chochote kile. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Ila kitu chenye mimi naogopa, usije mbeleni ukaja ukaniona mimi sina maana ama ukanichiti. Hilo swala la kuwa mimi na wewe tuchitiane lisitokee hata siku hata moja.
Kwa nini sasa? Kwa nini uongea hivyo?
Yeah, kwa sababu wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Naelewa hilo.
Nakupenda sana.
Pia mimi najua kwamba wanipenda. Nikuache wewe nitoke niende wapi tena? Nakupenda zaidi ya sana. Na nitakuheshimu, nitakupenda kwa kila hali yoyote yenye uko nayo.
Yeah, okay sawa. Ila kumbuka kwamba ujue saitani ni saitani. Huenda akaingia tu. Ila yote tuyaache. Napanga siku nije nikuchukue tuende kwa wazazi nikawajulishe.
Kwa wazazi?
Naona kama itakuwa bora zaidi.
Sawa, ni jambo la heri. Ah,
Sasa hizi Za wapi tena?
poa.
Mbona sielewi.
Ah, nimetoka huko.
Wapi?
Huko kwa mchizi mwenzangu.
Okay. Ah, sio mbaya. Sasa ndio kunaelekea wapi?
Anaelekea huku chini.
Ah, chini wapi bana? Kule mazee leo kumeonekana nyoka mkubwa.
Acha hizo bana.
Kwa hiyo unataka kusema mimi nakudanganya, sio?
Ah, we nakuelewa mimi.
Fresh. Ndio hii.
Kimamba on the beats.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Dada, samahani, nilikuwa naenda kule mtoni, lakini hii njiani nimesahau, ni kitambo sana.
Bila samahani. Nyosha hivi. Alafu utaenda hivi mkono wa kulia, alafu uendelee kwenda.
Nitatoka mtoni.
Eh.
Asante. Kwa heri.
Karibu.
Sawa.
Ila ile kaka.
Mimi oh, baby oh, tumependeza, tunapendezana, ah, tumependezana, tunapendeza, tumependeza.
Safi tu. Mbona mapema mapema hivi? Kuna nini?
Ah, nilikuwa napitia hivi mahali fulani lakini nimeona heri nikupitie wewe.
Mambo safi tu, lakini na wengine inanikoroga. Lakini vipi kuhusu wewe, unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa mbona?
Safi. Alafu Mimi kuona ujio wako hapa nyumbani huwa sio kawaida, lazima kuwe kuna jambo. Kuna nini?
MK bana. Kwani mimi kuja kwako ni tatizo?
Sio tatizo, lakini sio kawaida yako kabisa.
Nimekumbuka. Nina bonge bonge la umbea. Hey, nilipokuwa niko pale shambani jana, kulipita mkaka hivi.
Ndio tena.
Handsome, yani amazing. Nilipagawa mwenzako. Vipi yule mkaka anaishi wapi? Maana
Hiyo ni siri.
Siri?
Ya, kwa sababu Siri ndo mgeni hapa kijijini.
Anaishi wapi?
Hapo sasa. Sasa hata kujua anaishi wapi kivipi yani.
Okay, sawa basi.
Sasa sawa kivipi wakati umeniuliza? Kwani kwa nini yani umuulizie? Kwa nini?
We nawe umbea tu.
Sasa ndo umeleta taarifa alafu mimi ndo
Nitakuja nikupe taarifa fuli, acha kupapatia.
kesho. Wewe nakuja sasa hivi tayari po.
Unajua nini? Mimi sasa sitaki hata kiti. Yaani niko na muda tu kidogo, ila samahani kama nitakuwa nimekosea. Jina lako ni nani?
Naitwa Fiona.
Wow. Nice.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi watu wengi sana wanapenda kuniita Siri. Pia ningependa uniite pia Siri.
Nice name.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwako kukupa tu hongera kwa sababu nilikuwa nimepotea, ila ulinionyesha njia, nilifika na tena nimetoka nyumbani mpaka hapa. Asante. Kwa heri basi.
Karibu.
Poa.
Ila kaka, samahani.
Ah, bila samahani.
Nataka kuuliza swali lakini usinifikirie kwa ubaya vile. Nikuulize, una mpenzi?
Mpenzi bado. Niko kwenye harakati ila bado sijapata mpenzi. Vipi mwenzangu, ushapata?
Mimi ni kama ninaona nimepata naye mpenda. Ila pia mimi niko kwa hizo harakati.
Okay. Kama umepata mwenye ambaye unampenda, mfuate, alafu umuelezee. Ama kama unaona atajua kuwa unampenda atakuja akutongoze. Okay, pia ni sawa, ila kwa mimi nakushauri, fuate tu umwambie. Sawa?
Sawa.
Poa basi.
Wakati mwema.
Sawa.
Maskini. Nimetokea kumpenda Siri na mwenyewe hata hajui. Kichwa utanisamehe.
Wewe kwani vipi? Yaani mimi nakungoja muda wote hapa.
Baba.
Kwani kama sina kazi ya kufanya? Mimi nakungoja muda wote hapa. Eh? Yaani umenichanganya sana.
Punguza hasira lakini
Yeah. Chenye kimeniacha mpaka nikuite hapa.
ni kitu gani? Sema.
Yeah. Chenye kimeniacha mpaka nikuite hapa. Kesho ndo ile siku yenye nilikwambia.
Kwamba tunaenda kwa wazazi wangu.
Wazazi wako? Hapana, siendi.
Wewe kwani vipi?
Mimi siendi kwa wazazi wako, na mimi na wewe basi. Niache nianze maisha yangu na wewe ubaki na maisha yako. Upo baba?
Okay, sawa. Huenda labda vichukizi tu, labda kwenye ametoka amekasirishiwa.
Kaka, we, yaani umeniita alafu yaani sijui una nini. Unajua mimi sielewi. We nielezee kwani kuna nini?
Yaani ndugu yangu, yani hata mwenyewe pia nakosa kuelewa.
Kivipi sasa? Nipe mada.
Unakumbuka mimi nilikwambia kwamba nina mpenzi?
Nakumbuka.
Ila jana pale nilimuita, ila venye alikuja kama yani ana hasira fulani hivi, yani hata mwenyewe pia nilikosa kumuelewa.
Alafu ulimuuliza na nini?
Nilimuuliza, alikataa kuniambia.
Na uhusiano bado uko?
Yaani venye alikuja akaniambia kwamba mimi na yeye yani nisahau. Ina maana kwamba mimi na yeye tusijuane tena.
Ona kaka, acha tu kwa leo nikupatie tu kitu kidogo kama utanielewa. Ni sawa, mi bado mdogo lakini mapenzi kidogo yani nayafahamu kidogo. Sawa. Ni hivi kaka, wasichana wa saa hii ni wazuri sana, lakini wanaenda na ratiba, na ratiba yao ni hii. Wewe ukiona msichana amekupenda, chochote ambacho unamwambia anakusikiliza bila kukupinga. Jua msichana hajawahi kupata kidudu mtu yoyote nje. Lakini ukija kuona tu msichana wako ameanza na yani humuelewi, mara huku mara huku, jua kuna kidudu mtu kishamjaribu. Sasa yuko kwenye kumpima wewe na yeye nani bora. Na ukimwona yani sasa humuelewi kabisa, ndo ni anasema tuachane, jua sasa ngoma ishatekwa. Kwa nataka tu nikwambie, wewe shemeji yangu, kuna mtu mwingine anampenda lakini wewe hujui. Ila sijui maybe ako na sababu, kwani hujamfanyia kitu chochote?
Hapana.
Okay, sawa, mimi nitakusaidia, ila kabla mimi kusaidia, naomba sasa uniambie huyo msichana ni nani? Niambie tu jina kama namjua, ama kesho ukanionyeshe, ila kwa leo niambie jina, ni nani huyo msichana?
Anaitwa Fiona.
Fiona?
Mbona ukashtuka?
A few moments later.
Hodi. Hodi.
Nimepata habari kuwa unanihitaji. So nikaona si vibaya nikifika mwanzo.
Ah, karibu.
Ah, nimefika, niambie.
Ah, mimi nililokuitia hata si jambo geni kwako wala si zito kwako. Nataka nikuulize hivi Siri, una mpenzi?
Nakumbuka ushawahi niuliza na nikakujibu sina. Ama huniamini ama nini? Mimi sina.
Sawa, ulinijibu, ila acha nikupe mfano. Hivi ikitokea mwanamke amempenda mvulana, ile amemtokea alipomwona tu akamkubali na amfuate akamweleza hisia zake, alafu huyo mvulana, yaani tuseme kwa mfano wewe, mwanamke akufuate akwambie, akuelezee hisia zake zote, anakupenda, hawezi bila wewe, ingekuwa wewe ungemwambia nini?
Yaani mgumu sana. Ai, ona Fiona. Kwa mimi na kwa jinsi venye ambao yani niko single na nimetokea kumpenda ni yule msichana ni mzuri. Ah, mimi nakubali zawadi hiyo kwa Mungu. Ila itakuwa vigumu mpaka nimzoee, ila kama mimi nimempenda namkubali. Na kama simpendi na ni mbaya, Fiona mimi namwambia hapo hapo mimi sikupendi. Kuna lengine?
Sawa, hilo tu ndio nilokuitia.
Okay.
Nakupenda,
Wanaambia mimi. Asema kama hujamaliza maana ninataka niwahi pale. Niambie.
nakupenda Siri.
Fiona. Kwa mambo yote hayo ni kitu gani chenye ambacho kilikufanya unipende mimi? Na hunijui, hujanizoea, ni kitu gani?
Na moyo ndio una kazi ya kupenda na kuchagua.
Kwa hiyo umenichagua mimi. Kaka, nayo ndio ambayo ilitokea. Na nilimkubali Fiona kwa sababu ni msichana mmoja ambaye ni mzuri sana. Na nilitokea tu kumpenda, sijui nilimpenda vipi. Na kitu chenye ambacho mimi yani sikufikiria. Maana sikufikiria kuwa nitapata mpenzi saa hii. Na pili, sikujua kuwa Fiona ni nani ndeshemegi, sikujua. Kwa utanisamehe kwa hili. Na kuhusu sasa, sijui itaenda vipi. Maanake moyo wangu sasa nishampenda Fiona.
Ndugu yangu, wewe ni kaka yangu, wewe ndugu yangu. Chenye mimi nakiomba kwako ni kimoja, unisaidie nipate Fiona.
Utanisamehe ndugu yangu, siwezi kukuachia Fiona, nisamehe.
Sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi.
Wewe sipokee simu,
Hello, nitakupigia baadaye.
utapigia baadaye. Mimi nimechoka na umalaya wako, kwa hivyo umeamua kudanga huko mpaka uje unionyeshe.
Kwa hiyo leo hii mimi ni malaya, si ndio?
Sasa mwanzo nani?
Mamangu.
Oh, ni mamako. Nimechoka na umalaya wako, na kuanzia hivi leo mimi na wewe tujuane.
Vita yeye ni fundi wa mambo, atwanga pepeta kwa vya juu viwango.
Ohora naseleleka, mahaba yaishi bando, chumbani heka heka, vita ya unyago na jando.
Oh, yeye ndo amenilemaza kulala kwake kifuani, kutwa kunijaza jaza mikajoli ya sharukani.
Anipa mpaka na sasa sebuleni na chumbani, raha zimenipumbaza mie hoi taabani.
Magharibi natafuta sababu, bibi namtafuta babu,
Anita ya kalbi majina ya Kiarabu, osho mama hasidi kwa vijimbo vya tarabu.
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani, jaribuni baadaye, kwa sasa patikani. Nitadumu naye kwa nguvu za Manani, jaribuni baadaye, kwa sasa patikani.
Oh, la, la, la. Oh,
So dawa za China si mizizi ya Kongo, nampa mchai chai na supu ya kamongo.
Oh, full stamina anibeba kwa mugongo, mambo ya kwenye mtima so kupendana kwa hongo.
Oh, yeye ndo amenilemaza kulala kwake kifuani, kutwa kunijaza jaza mikajoli ya sharukani.
Anipa mpaka na sasa sebuleni na chumbani, raha zimenipumbaza mie hoi taabani. Magharibi natafuta sababu, oh,
Bibi namtafuta babu,
Anita ya kalbi majina ya Kiarabu, osho mama hasidi kwa vijimbo vya tarabu.
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani, jaribuni baadaye, kwa sasa nimemweka ndani.
Ona ni miungu watu mahotari wa kutabiri, hatuachani katu, roho zimeungana mingi. Anatembea na roho yangu, anatembea na mwili wangu, anatembea na pumzi zangu. Mimi, mimi, mimi.